Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV online. Mimi naitwa Gatopa Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Hatimaye najua unafahamu peke yako tuko kwenye sherehe ya Feko Amada ambayo ni siku ya mke wake kutoka nje, maana najua wengi tunafahamu kwa Feko Amada alichukua jiko na leo ndio jiko lake linatoka nje. Bana, wapo ni msafara wa Wakili Wibisoshi ambao nazungumzia kina Nyago Man Dogo Zuu, kina Willy Pro na wengineo. Bana, hiyo hapo ni msafara wao ambao wameongozana kina Alaska ama Afande Piano kwa niaba ya kuja kumsapoti ndugu yao ama rafiki yao ama mwanao ambaye ni Feko Amadani. Bana, hii hapa ni Sadi TV online. Bana, kama unavyoona msafara ni wa kutosha, umekamilika, watu wamekuwa ni wengi, media wanakuwa kama na ukubwa fulani hivi, unaona eh? Bana, kwa mwenyewe ukiangalia bana, kuna Joka la Kibembe. Najua unamfahamu Joka la Kibembe. Bana, nikiangalia pia kwenye msafara kuna crew nzima ya Afande Piano, pia Dogo Zuu, lakini kuna wasanii ambao sijaona Kiribiso, sijui kama wako wapi, akiwemo Jenesto sijamuona na wengineo sijawaona, nashindwa kuelewa vipi wako wapi bana. Endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV online ili zidi kupata update kila itwayo leo. Mimi naitwa Gatopa GR Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera si mwingine ni DR Chaxi bana. Tunasubiri muda wa kina Nyago Man kuingia kwenye shughuli yenyewe bana, wamesimama sehemu ya barabarani na pia nadhani mnamuona Brass Dancer anavyounganisha naye pia kwenye msafara. Kwa hapo inakuwa ni bonge la crew, yani ni bonge la msafara wa mastaa, yani mastaa ndo wamekamilika kabisa. Upande wa madensa wameenea na hawajaenea, japokuwa ni wale ambao tunawajua na majina na ambao wanajitahidi kufanya, ila madensa wote wanafanya vizuri, lakini hao ndo ambao wanajitahidi kufanya, unaona bana. Endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV online ili zidi kupata update kile itwayo leo. Sema kikohozi kimenibana, bahati mbaya, unaona bana, wekeza muda wako kwenye Sadi TV ili zidi kupata update kila itwayo leo. Tuzidi kusogea ili tuzidi kupata kila kitu. Na swali moja kwa niaba ya my brother Nyago Man. Nikiangalia labda wiki jana kama sijakosea, kuna status nimeziona sana ambazo ulikuwa unasema kuwa umeachana na wake zako wote. Hivi na ukweli ndani yake vipi?
Mbona nina muda sana mdogo wangu. Na muda sasa hivi naishi tu. Yaani ndio maana unaona mafanikio yanakuja kwa sababu unajua ukitaka kufanikiwa fanya maamuzi magumu ndio utafanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko nje sana na ndoa na maisha yangu, lakini wake zangu wako nyumbani kwangu. Sababu mimi niliwajengea zile nyumba kwa sababu yao, sikujenga kwa sababu yangu.
Yeah.
Mimi nyumba yangu ilikuwa mama yangu kule.
Umetuambia kuhusu kulala tukuachie mwenyewe. Nataka utuambie vipi sasa hivi unakaa wapi ama unalala wapi?
Sasa hivi naishi tu mdogo wangu, siku ukiingia hata kwako nalala.
Au sio? Kuna siku labda tulikuwa msibani kwa sister pale ambaye alifariki Arawani, ya ukasema kuwa sasa hivi unalala kwa mama.
Yeah.
Nikajiuliza vipi brother anawezaje kuishi na mama labda na analala kwa mama. Anawezaje kulala na mama ya?
Kule kule sikuna nyumba yangu mzee wangu. Nimejenga kule. Kwa hiyo kikubwa na kule ndo nyumbani. Sasa nikasema eti kwamba nyumba za wake zangu ndo nyumba zangu. Zile ni vitu vyao. Kwa hiyo mimi na maisha yangu sasa hivi mdogo wangu.
Yeah. Nimeona umeongezana na Malkia Zuu labda na umesema kuwa sasa hivi masuala ya wake labda umeachana nayo. Vipi Dogo Zuu tumuite nani? Tofauti na msanii wako.
Mtaangalia nyewe mtamuita nani kwa sababu Zuu yupo sehemu nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo mtaangalia nyewe, lakini kwa sababu mimi sipo kwenye mahusiano sana. Sasa hivi mimi na focus tu na Bebe to the World. Nadhani hata na yeye focus kwenye mahusiano sana. Na yeye anafikiria sana vipi atakafika duniani.
Yeah.
Kwa hiyo si wote yaani unajikuta kama ni mapumziko. Tutafute kwanza hela, tukifanikiwa tufanya mengine.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Au sio?
Kuna watu ambao bado wanalalamikia tattoo, wanaisema tattoo yako hiyo, wanaisema kwa mabaya sana kwamba ule sio usanii, ni ushamba, ulimbukeni. Wengine wanaenda mbali, wanasema kwamba sasa ile anakuelekea, mwisho wa siku tutaona mambo mengine ambayo hayaeleweki. Hii pia unaiongeleaje?
Mzee wangu hapa sikuna wasanii wengi.
Yeah.
Lakini simemfuata Nyago. Sasa
Kwa sababu Nyago ni star.
kwa sababu gani hamjaenda kwa wale wengine?
Tunajua Nyago ni star.
Utofauti wa mimi na watu wengine upo sana, na kikubwa ambacho mimi nakizingatia, mimi sijali mshabiki yangu atanizungumzia nini.
Yeah.
Okay.
Mimi najali tu mimi niwe tofauti na mtu mwingine wa kawaida. Mzee wangu mimi nimetoboa sikio.
Sawa.
Kwa ndugu zangu wa Bembe sio kitu rahisi. Unaona? Kwa hiyo kikubwa sisi tuna maisha yale ambayo kwamba ukiwa star usijinyime ustar wako. Yaani ustar uoneshe kwamba mimi ni star.
Okay.
Kwa hiyo star ni mtu ambaye kwamba yeye anatakiwa afanye vitu tofauti na watu wengine. Kwa hiyo kikubwa hizo tatu zangu kama babangu hajaongea lolote, binadamu wa kawaida hawezi kunishauri.
Yeah. Pia kuna
Tupe time
Mzee wangu mwenyewe tatu.
au sio, kuna mtu ambaye labda aliposti kwenye Facebook yake ya sijui kama anaitwa, anasema jina lake imenitoka, akasema kuwa kuvaa nguo ya juu ambayo ni fupi na kuonesha bukta ndo star.
Watu wakashindwa kuelewa. Lakini NYANGO Man, kuna kitu ambacho ulikijibia, nataka ukijibia watu wakielewa kuwa ustaa ni nini.
Ndio maana nimekwambia ukiwa star unatakiwa ujitofautishe na watu.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye kwamba nikifanya kitu, sura Feko sasa hivi ni mkubwa.
Yeah. Yeah.
Feko ni mtu ambaye alichukua kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya mimi akawa anakifanya yeye. Ile we mtoto nimeanza mimi. Kwa hiyo mimi natakiwa niona buni kitu ili kile kitu watu wengine kiwe wao wanajivunia kile kitu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nikiwa navaa bukta inaonekana ndani, sio tena sio bukta, ile ni jezi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo watu wakiona wanaona vile wanadoo star ili watu waniige mimi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, asanteni sana.
Okay, asanteni sana.
Labda
Bana, wacha niingie kwa Malkia Zuu. Wacha nimalizie na Malkia Zuu kwa sababu hii hapa ni nafasi ambayo ni ya kitofauti sana. Oh, Malkia vipi? Safi. Ujambo dadangu?
Ndio.
Bana, asante sana, nimependa sana kwa muda wako. This is Sadi TV online. Endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili uzidi kupata updates kila itwayo leo. Hiyo hapo ndo clue nzima ya Kiribi Social anapoingia kwenye msafara wa Feko Amada, yani kwa niaba kuja kumsupport. Najua kuna wasanii ambao ninakwambia pia sijawaona, lakini nashindwa kuelewa wako wapi kwa sababu Kiribi Social akitembea lazima kuna watu wengine lazima wawepo, lakini siku ya leo sijawaona. Vipi? Unajiuliza hata wewe mfuatiliaji wa Sadi TV, wako wapi na wako eneo gani? Unaona bana, endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Bana, tuondoke duniani, ciao. Let's go. Naona upendo wa kutosha kwa Feko Amada kwa niaba kumuona my brother yake ambaye ni Nyago Man. Bana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.